Kamosage Production ni wataalamu wa kutengeneza matangazo ya graphics, audio recording, bongo flava, gospel na muziki wa asili, video shooting yani filamu, harusi, send off, kitchen party, documentary, matangazo ya TV na radio, mikutano na hotuba, video editing, CD and DVD duplication. Pia ni wauzaji wa printer na vifaa vya stationery. Tupo maeneo ya uwanja wa shule ya msingi Kalangalala, Geita. Wasiliana nasi kwa simu namba 0756281842, 0717925642. Nyote mnakaribishwa.
Maisha yangu yana wewe Mungu, tumaini la moyo kwako mimi nimeliweka, msaada wa karibu Bwana, nitakusifu wewe tu na nitakutukuza. Nitapolemewa na mizigo, magonjwa na mateso, sina wasiwasi tena. Nipitapo uvuli wa mauti Bwana.
Langu jina MC Voice Matata, nitakuwa nawe kuanzia hapa napoanza sasa pale nitakapokuambia bye bye. Tuko hapa kufurahi pamoja na familia, lakini kuonyesha upendo vile ambavyo familia imeweza kupata baraka na neema nyingi imeendelea kuongezeka. Hivyo basi, kwa dhati kubwa nitawaomba wote tuweze kusimama na moja kwa moja Mr. and Mrs. Peter, tafadhali ninaomba muweze kuja na uweze wazazi kuwapokea, tushangilie pamoja. Studio walete, si wengine bali ni wazazi. Ninaomba wote tusimame tafadhali. Naomba wamama kigelegele, kigelegele, kigelegele. Sogea. Sogea, sogea mbele. Aya twende. Picha kamata cha. Asante, ninaomba shemeji yangu usogee mbele tafadhali. Peter nawe naomba usogee mbele tafadhali. Yes. Njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele. Mama njoo mbele, usikae kwenye kiti, njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele. Haya, bariki, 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 bariki. Bariki. Oh. Wamama njoo mbele, njoo mbele. Tunawabariki namna hii, bariki namna hii, bariki namna hii, bariki namna hii. Bariki, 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 bariki. Wewe. Vigelegele mama, sijasikia. Haya ni ya sijaona mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Wabariki wazazi wa Prince wewe. Onyesha kama Yesu yuko hapa, onyesha kama Yesu yuko hapa. Oho. Haya. Chinja, weka, cha Wasukuma oye. Komiala kwa wiza. Haya, studio walete Wasukuma tafadhali. Kwani wa baba wenyewe wazai, sina wenyewe waje mbele jamani wa baba. Mama.
Vigelegele, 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 vigelegele. Chinja weka kama tachipa. Asante, turudi kwenye nafasi zetu. Na taadhima kubwa, mchungaji uliandaliwa kwa ajili ya neno, tafadhali naomba uweze kuja.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati mzuri tunapokwenda kuanza sherehe hii. Niseme neno hili kwa ufupi, alafu tuombe kwa ajili ya kufungua sherehe. Kama una Biblia, fungua Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 57 na 58. Neno la Mungu linasema, ikawa siku zake za kuzaa kwake Elizabeti zilipotimia, alizaa mtoto mwanamume. Wakasikia jirani zake na jamaa zake ya kwamba Bwana amemwongezea rehema zake, wakafurahi pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko kwenye familia ya Peter pamoja na mke wake. Jambo hili lilitukia miaka mingi iliyopita. Mtu mmoja aliyeitwa Elizabeti alipojifungua mtoto wa kiume, wakasikia rafiki zake, wakasikia ndugu zake, wakasikia jamaa zake kwamba Bwana amemwongezea rehema, wakaja wakafurahi pamoja naye. Kwa hiyo tuko hapa kufurahi pamoja na familia hii kwa sababu Mungu amewaongezea rehema katika familia hii kuwapatia mtoto mwingine. Na hivyo tunamwombea maisha marefu, maisha mema, Mungu amtetee na Mungu ampiganie. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa kuwa ni Mungu unayetupenda. Asante kutupa nafasi ya kujumuika katika familia ya ndugu yetu Peter Phineas kwa ajili ya kukushukuru na kukutukuza Mungu kwa kuwa umeongezea rehema. Asante kwa ajili ya kuwapa mtoto wa kiume katika malango ya nyumba hii, nasi tunaomba baraka zako za rohoni na za mwilini ziambatane pamoja nao. Mlinde mtoto, mkuze, mheshimishe na neema yako iwe pamoja naye. Asante kwa ajili ya hafla hii fupi, tunakualika uanze pamoja nasi na utembee pamoja nasi na tumalize pamoja na wewe, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mungu atubariki sana.
Asante, naomba tupige tafadhali. Asante. Kwa heshima pekee ningependa moja kwa moja niende kwenye utambulisho. Ninaomba baba wa familia uweze kusimama tafadhali. Mr. Peter, karibu uweze.
Asante sana MC. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Kwanza kabisa kama baba wa familia, ninapenda kuwakaribisha wageni wote waalikwa katika familia hii ya Mr. and Mrs. Peter Phineas. Leo ni siku njema kabisa. Napenda kuwakaribisha wote mjisikie vizuri. Hili eneo ndio naloishi. Kwanza kabisa nipende kumtambulisha mke wangu mpendwa Elizabeth Yusufu Sabuni, awapungie mkono pale alipo.
Jamani, makofi kwa mke wake tafadhali. Kama naomba umpe neno moja la upendo tafadhali mkeo.
Neno la upendo ni kwamba nitazidi na atadumu katika kumpenda yeye na familia nzima.
Makofi na vigelegele tafadhali kwa Mr. Asante kabisa. Na imani mama hapo umepokea mpaka kamoyo kana nyoko utafikiri unapiga Pepsi ya baridi.
Lakini kipekee vile vile nipende kuwatambulisha watoto wangu. Esther, naomba usimame.
Tafadhali makofi kwa Esther tafadhali. Aha, pa. Asante.
Lakini nipende kumsimamisha Eva.
Eva tafadhali. Studio mpeleke. Makofi kwa Eva. Hii, asante.
Hao ndio watoto wangu wa kuzaa. Eva ni mdogo, Esther ni mkubwa. Lakini nina watoto wangu wengine hapa. Ninaye Evans nani? Evans. Ivan. Ivan, naomba usimame upunge mkono.
Ivan, karibu studio mlete. Makofi kwa Ivan tafadhali. Pa. Asante.
Ninaye mtoto wangu mwingine pale na Marieta, naomba usimame.
Makofi kwa Marieta tafadhali. Kama touch. Pa. Asante.
Asante sana MC, lakini sio vibaya sana Nikutambulisha na wewe MC ambaye umejitoa kuja kufanya shughuli hii. Mfelo, naomba wapungie mkono wageni waalikwa.
Asante, hakikisha video chezi chezi tafadhali.
Lakini nipende kuwapongeza hao watoa huduma wa muziki kutoka Mchalo Entertainment waweze kupungia mkono.
Makofi kwa wanamuziki tafadhali. Asante.
Na mimi ni MC sijavunja sana taratibu, maana sote sisi binadamu na kila mmoja na umuhimu sana katika eneo hili.
Uko sawa kabisa.
Lakini vile vile nipende sasa kumtambulisha mama na baba Mzee Sabuni.
Asante.
Asanteni sana wazazi wangu. Nipende kumsimamisha mama yangu mzazi anaitwa Esther Mashi.
Jamani, tupige makofi kwa mlembo. We. Kama cha. Asante.
Asante. Nipende sasa niingie upande wa bageshi zangu wote, naomba msimame muweze kutambulika.
Asante.
Nipende kuwatambulisha nipende kumtambulisha besti yangu ambaye alisindikiza ndoa yangu, anaitwa Michael Deus au Sagali Mganga, na majina mengi.
Asante kabisa. Asante, asante, asante.
Nipende kuwatambulisha dada zangu wasimame na waweze kupungia mkono.
Dada zake Peter tafadhali studio lete. Asante.
Asante. Nipende kuwatambulisha, ninao mashemeji zangu ni wengi sana, yaani ni wengi sana na wana vibe la kutosha. Sijui nifanyeje hapo. Basi tu kwa utaratibu wote huu muweze kusimama na muweze kutupungia.
Mashemeji wote juu studio lete. Nyonga kidogo hapo mbele, nyonga nyonga hapo uliposimama, nyonga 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 nyonga. Nyonga nyonga mashemeji, simama nyonga, simama nyonga mashemeji, mashemeji, mashemeji. P A.
Mama Joy, hebu simama kidogo nikuone.
Haya, makofi kwa Mama Joy studio mlete. Mama Joy wewe. Kama tachipa.
Huyo ndio kiongozi wa msafara.
Na imani msafara umefika vizuri zaidi.
Ninao watoto wangu, ninaye kadi. Aileen yuko wapi? Amekimbia.
Kadi na Elini popote pale mlipo studio lete. Chinja weka kama tachipa. Asante.
Ninao ni hatari. Kuna wengine sasa. Ninaye mhubiri aliyehubiri kwa siku ya leo anaitwa Benjamin Andrea. Kakaangu huyo, naomba asimame pia aweze kuwasalimu.
Mwinjilisti karibu studio mlete. Asante.
Tumboni kwetu watoto wa kiume tupo wawili tu, lakini wa kike nadhani ni wanane, si tupo 10. Naomba kakaangu Jackson Phineas, naomba usimame.
Studio mlete. Asante.
MC, nashukuru sana.
Matachipa. Wapi makofi kwa shemeji yetu na wifi yetu jamani? Asante. Shemeji, karibu kwa ajili ya utambulisho uliobaki. Funika mabonde ambayo baba ameyaacha. Haleluya.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Karibu sana.
Nimefurahi kuwaona na wapenda wote. Karibuni. Naanza utambulisho kama ifuatavyo. Napenda kumtambulisha mwanangu aliyetukusanyisha hapa, anaitwa Prince.
Makofi kwa Prince tafadhali.
Tambulishe rafiki yangu, dada yangu kipenzi, Mama Bolautu, naomba usimame.
Chinja weka kama tachipa.
Anayefuata ni mama yangu, Mama Miki, naomba usimame.
Mama Miki wapi twende? Kama cha.
Anayefuata ni wifi yangu, anacheka, amefurahi, naomba.
Wacha wifi wewe. Cha.
Wanaofuata hapo nyuma, Mama Gulo, Mama Mwalabu, Suzi na Mama.
Wacha wewe. Asante.
Napenda kutoa nafasi hii kwa rafiki yangu kipenzi Mama Tati pamoja na Mama Vanessa wasimame.
Studio lete. Asante.
Mama Vanessa rudia kusimama, besti yangu huyo.
Wacha wewe.
Upendo.
Asante.
Napenda kutambulisha wifi yangu mama mke wa Abubakari, naomba asimame.
Asante. Asante kabisa.
Na wifi yangu mwingine Mama Bala, naomba usimame, umetoka mbali.
Studio lete. Kamata.
Napenda kutambulisha rafiki yangu dada yangu kipenzi Mama Kalaga na Doli, simameni wawaone, mpunge mkono.
Studio lete. Asante.
Nina mdogo wangu anaitwa Loi, mtoto wa Mzee Sambili, simama punga.
Studio mlete. Asante.
Napenda kumtambulisha dada yangu kipenzi Mama Sheda, yeye ndio amesababisha ukumbi uwe hivi.
Haya, mama Sheda wapi? Kamata. Cha, mama mapambo safi.
Nina mabesti zangu, anaanza Mama Aleni, Madam Veronica, Sharifa, Faraja, simameni kwa pamoja.
Hao sasa ni mashoga, twende. Mama, mama. Asante.
Hao ni wa faida, marafiki, pete na kidole. Mama Mele, saluni, simama.
Studio lete. Pa.
Nina kaka yangu naona anaingia, alikuwa mbali.
Kofi la kwanza kwa kakake, piga basi we.
Ninaye mtoto ambaye ni mkubwa kuliko watoto wangu, anaitwa Willy. Mgodini huyo.
Studio mlete. Kamata. Pa.
Nitakuwa nimesahau kweli. Nina watoto wa wifi yangu hawakusimama hawa hapa, naomba wasimame.
Studio lete. Kamata. Pa. Asante.
Nina mwanangu anaitwa Karen. Naomba usimame mwanangu, upunge mkono.
Asante Kaleni. Asante kabisa.
Nitakuwa nimesahau. Nina majirani wa kutoka dukani pale. Dani, naomba usimame wakuone upunge mkono.
Studio lete.
Nimemaliza. Asante MC.
Asante sana. Mama tafadhali. Basi kwa heshima ya dhati, baada ya utambulisho, sisi leo hatuna mambo mengi, moja kwa moja tunaenda kukata keki, si ndio? Yes, ningependa basi Mr. Sadaka na baraka kubwa. Hebu tafadhali, kabla haujataja jina la mtoto uliyemzaa na leo umeamua kuona ndugu jamaa na marafiki waweze kumpokea, unaweza ukaonyesha upendo huo kwa kiasi gani, kana kwamba sasa tuende kukata keki ya kuzaliwa kwake mtoto. Karibu.
Kwa kuwa mtoto wangu Prince ni jukumu langu kumlea na mambo yote nitayafanya katika hali ya upendo. Kwa kuonyesha tu kama ishara ya upendo nitatoa kiasi cha shilingi 50,000.
Tupige makofi na vigelegele tafadhali baba. Asante. Studio, msindikize baba tu shilingi 50,000 hapa.
Kwenye vitanga vya mikono yako wengi wanaomba mabaya, ili niangamie, ili nipotee,
Tuendelee. Wamama mbona vigelegele mnaninyima vigelegele, wamama mnaninyima vigelegele.
hutoniacha Baba, ili niangamie.
Baba anasema mimi sina mambo mengi sana.
Tuliza kiu yangu we, rejesha.
Asante. Kamata cha mama niseme nisiseme? Wababa mara nyingi huwa waendi leba, uongo uongo. Wao wanaenda leba. Ninaomba basi kwa heshima yako niitie wa baba waje wakusapoti, kwa sababu huwa waendi leba. Waje kumshika mkono shemeji tafadhali, kwa heshima ya pekee unayofahamu. Karibu
Asante sana kwa heshima yako MC na maelekezo yako, naamini watakuwa wamesikia. Wababa wote karibuni sana kwa ajili ya kuja kuwezesha keki iweze kukatwa. Karibu.
studio, waleta wa baba wako hapo wenyewe. Wa baba karibu. Tunawasubiri mkiongozwa na kaka wapita, msimamizi wa ndoa, mtoto wa mgodini. Sapoti. Aha. Mama. Aha. Wewe. Ai. Aha. Hao ni wa baba jamani. Ai. Ah.
Kofi jamani wa baba kwa kazi nzuri. Asante. Mr. Unaweza ukakaa, mama aje atutajie jina la mtoto na aseme yeye anaonyesha mapenzi hayo kwa namna gani. Karibu shemeji.
Asante MC. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wangu anaitwa Prince Peter Phineas.
Tupige makofi mengi na vigelegele tafadhali.
Mimi namsapoti kwa shilingi 20,000.
Makofi mengine hayatoshi wa mama, vigelegele. Studio msindikize mama, anatoa shilingi 20,000 kwa ajili ya mtoto. Mama. Wewe chinja weka kama tachipa. Ungependa kupata sapoti tafadhali?
Ndiyo.
Hebu naomba useme na wasikie.
Karibuni wa mama wenzangu.
Wow, wa mama wewe. Wa mama naenda kukata keki tafadhali.
Kutembea hatua mbele, kama mgambo hatua mbele,
Wa mama na wasubiri, twende.
kutembea hatua mbele,
Wama kama mgambo, askari kutoka Nyakumbu, kama mgambo, ingia kama mgambo.
Mungu amenipa kutembea hatua mbele, kama mgambo hatua mbele, Yesu amenipa kutembea hatua mbele, kana kama mgambo
Mama, mama, mama. Tunakata keki tu, tunakata keki tu.
Nataka nini nitoe? Ona favor, favor wapi?
Ehe.
Ameweka ujasiri wa kiafande, usiogopi vita twende. Ameweka ujasiri, acha nitande, usiogopi weka twende. Changanya na dori dori mambo
Wamama kigelegele, mnaninyima kigelegele jamani.
nasikia kuimba aigo aigo, umenifuta machozi kyara aigo aigo, umenifanya leo na ng'ara, maneno ya kusema yananikosa, midomo natetemeka kabisa aigo aigo,
Wamama kigelegele hapo ulipo, kigelegele.
tekelea mtu wa Mwanza.
Chinja weka kamata chipa. Asante kwa heshima na taadhima hii. Moja kwa moja nenda kukata keki kwa ishara ya msalaba, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tuwapigie makofi mengi na vigelegele. Kata keki tafadhali. Studio wasindikize. Studio panda kwa sauti. Mbona mama mnaninyima vigelegele ama MC achezi jamani? Chinja weka kamata cha. Kwa heshima ya pekee naomba Peter uweze kusimama tafadhali. Moja kwa moja, wewe ni baba, mara zote ndio unayetafuta kwa ajili ya familia. Chukua kipande kizuri cha keki na moja kwa moja mlishe, si mwingine bali ni mkeo, kwa upendo wa kukuzalia kijana. 1, 2, 3. Makofi na vigelegele wa mama tafadhali. Asante. Lakini mama, baada ya kulishwa keki tamu namna hiyo, chukua kipande kizuri useme, baba asante, kwanza kunichagua kuwa mke wako, pili kukuzalia watoto, tatu wa kukua na kulisha kila siku inapoitwa leo. Makofi na vigelegele tafadhali wewe. Kamata cha mgeni waliko, kama una wivu unachukua tu jambo maji hapo na soda, unakuwa unashusha taratibu, wivu inakalia.
Kwa heshima na taadhima, ninaomba watoto muweze kusimama moja kwa moja kuanzia Esther, Eva, Ivani, tafadhali nyote simameni muweze kupata keki. Studio lete.
Kutoka kwa Yesu napokea majibu, napokea kwa imani, napokea leo, napokea majibu, napokea majibu, napokea, nacheza cheza kidoe, nacheza kidoe, nacheza kidoe, nacheza kidoe,
Wasimamizi wa ndoa.
nacheza kidoe, nacheza, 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 nacheza,
Wakati huo baba pamoja na mama mnajiandaa, na mama mzazi pia unajiandaa. Kwa heshima pendo, cheza kidogo basi. Mama. Chinja. Tati. Karibu keki dada. Naomba usogee uweze kupata keki ya upendo. Yes. Kwenye ndoa yenu hatukuwepo tafadhali. Na kama ilishia siku ile ile, kumlisha. Wacha piga makofi na vigelegele tafadhali. Niseme nisiseme kama ta. Yaani Michael amesema kona ya Bwiru na Nyegezi mama ni ya kwangu. Kwa heshima pekee tafadhali mlishe keki studio twende. Mama wewe. Kamata cha. Hiyo ilikuwa ni heshima familia kwa upendo ambao mlionyesha. Mungu wa mbinguni awabariki. Mnaweza kuja kuketi tafadhali. Baba pamoja na mama karibu. Tafadhali umpe keki mama, pokea keki hiyo mkononi. Wow, asante. Lakini pia mpatie baba pia yeye ale pia kama alivyokula mama. Yes, asante. Basi mpe kipande kizuri mama, amlishe mume wake tafadhali. Ana sukari. Basi mpe baba amlishe mama. Baba naomba mlishe mama. Mama msogelee baba tafadhali, wakati huo unamkumbatia kabisa, unamwambia yes. Namna hiyo. Wewe kama tachumpa. Mama ikiwezekana mpige kakisi kidogo baba. Mwah. Yeah, makofi na vigelegele wewe.
Rejesho Ilivyoliwa na nzige na tunutu vinarudishwa.
Aha. Wewe. Wewe chinja weka kamata.
Ile miaka iloliwa na nzige na tunutu,
Mama karibu.
Bwana anairudisha tena dabo dabo. Mwaka wa kumiliki, mwaka wa kutawala, mwaka wa heshima,
Wewe. Mama. Hey.
mwaka uliokubalika na Mungu kwangu ndio huu.
Wewe.
Mimi ni mwaka wangu, tena mwaka wangu, mwaka wa urejesho.
Wewe. Mama. Chinja weka cha. Karibu kwa ajili ya keki tafadhali kutoka kwa Mwenga. Wow. Lakini kwa heshima upendo Peter naye tafadhali naomba uje uweze kumlisha mama kidogo walao. Yes, kuonyesha heshima. Mama sogea huku uweze kupata na picha ya kumbukumbu. Yes. Unajua tena jamani, mtoto kwa mama afanyeje? Namna hiyo. Kwa heshima taadhima mpaka na tupige makofi na vigelegele tafadhali. Asante. Chukua kipande kizuri cha keki tafadhali. Yes, mlishe kwa heshima pekee ya upendo wa neema ya Mungu. Haleluya. Asante kabisa. Chini kwenye zoezi zima la mkono wa pongezi kwa ajili ya kuhakikisha malezi mazuri ya kijana Prince ndani ya familia ya Peter yaweze kuwa mazuri. Lakini wakati huo naendelea na wazazi kwa ajili ya zawadi, nipende kupokea majina tofauti tofauti ya vikundi. Unaomba muwasilishe jina lenu hapo kwa DJ, lakini pia uchague nyimbo nzuri na sahihi ambayo ungependa uweze kuingia nayo ukumbini kwa ajili ya kutoa zawadi kama kikundi. Tumeelewana? Wageni walikwa, tumeelewana eh? Basi kwa heshima pekee baba, karibu kwa ajili ya zawadi ambayo umeandaa tafadhali. Asante. Kwa heshima ya pekee baada ya wazazi hawa kuweza kutupa zawadi ambazo wameziandaa kwa ajili ya kijana wao. Sasa nafasi inayofuata ni ya sisi sote bila kujali itikadi ya kikundi wala nini. Hicho ambacho umekiandaa kwa ajili ya zawadi, tafadhali karibu. Lakini kama kuna kikundi, ninaomba tupate majina ya kikundi hapa. Wote kwa pamoja tusimame kwa ajili ya zawadi tafadhali. Wote karibu, wote karibu, wote karibu kwa ajili ya zawadi. Chini. Mtoto ashike mkono wazazi, karibu. Asante sana dada, Karibu, karibu.
I love you, baby, I don't think I'm
Haya mama, kigelegele sijasikia, kigelegele.
Don't bring it down. Say you must marry me. You go love me. You go kill me, baby. You go follow me.
Baba na mama ninawasubiri baadaye.
You my melody.
Subiri.
You baby now.
Wakati huo dada zimaji. Mama anasema ninatoa kwa ajili ya mjukuu wangu, ya kwanza, ya pili, ya tatu hiyo, ya nne, ya tano. Piga makofi na vigelegele. Chinja, weka, kamata. Cha, niseme nisiseme? Bibi ameanza kutoa mahali mapema kwa ajili ya kijana asichukuliwe. Asante kabisa, anasema wacha nimbebe mme wangu kabisa. Studio msindikize tafadhali. Chinja, weka, kamata. Cha, hao waliobaki tafadhali naomba tuwasilishe zawadi zetu kwa heshima na taadhima. Mama na wewe naomba uweze kuwasilisha zawadi tafadhali. Studio pana kwa sauti.
If you be rooted, I go look your face. Baby, love me, touching me. Say you must marry me. You go love me. You go kill me, baby. You go follow me. You're my remedy. You're my melody. If you be the harmony, you go give me. Oh, baby, Palanga, I will show you love that you never see.
Cha, mama umejisikiaje kumbeba mjukuu? Tumpigie makofi na vigelegele basi mama. Haya mama, nenda. Nenda ukimesa kusema mume njoo, mume njoo, mume njoo. Cha. Mababu kama wapo, wajomba kama wapo, tafadhali wa kijana wameshakuja. Mababu tafadhali, wajomba pamoja, karibuni. Studio lete. Mashangazi mnajiandaa. Baada ya mashangazi, madada watakuwa wanakuja.
Say you must marry me.
Wajomba karibu. Na baba wadogo na mababa wakubwa njoo.
You go follow me. You're my remedy. You're my melody. If you be the harmony, you go give me. Baby, Palanga, I will show you love that you never see. Palanga, and you're the mother of my two baby, baby. Palanga, and if we like, we make a baby, baby. Palanga, I will love you forever.
Baba njoo hapa.
Love is what I see when I look at you. You're my fantasy, you're my baby boo.
Asante studio.
Kwanza kabisa napenda kushukuru sana kwa ajili ya neema ya leo. Yaani mimi nimejiuliza sana, nilianza mbali sana. Nikashika kiwanja Butundwe nikakiahirisha. Nikashika kiwanja Nyarwanzaja nikakiahirisha.
Aha.
Nikashika kiwanja Mseto nikakiahirisha.
Aha.
Sasa nikaja nikashika hapa Tambukareli. Yaani maajabu. Na nilishika mpaka Ukerewe Ukara kiwanja nikakiahirisha. Lakini nashangaa leo nikaja nikapata hapa. Hayo ni maajabu ya Mungu. Kumbe Mungu alikuwa bado ananisubiri afanye nini. Haya yote ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu.
Hallelujah.
Kwa sababu nilikuwa sasa atimiza yale ambayo Mungu alikuwa ameyapenga. Na leo hii Mungu ameyatimiza. Napenda kushukuru sana kwa sababu amepatikana adui yangu.
Makofi na vigelegele tafadhali.
Ananinyang'anya mke.
Yaani anaenda hivi hivi unaona.
Lakini sasa mimi nimeanza kutengeneza turungu nyumbani. Nikiona ananinyang'anya basi namponda karungu. Sasa kwa sababu mimi nilikuwa mwalimu, ninaona nimtengenezee ka kiatu apate kuwa na afya njema. Zawadi yake nampa leo kiatu.
Wow.
Uwema wa Mungu umeni.
Makofi na vigelegele ya mama wapi?
Walitaka nife kwa njaa, lakini hawakujua uwema wa Mungu umeni.
Chinja, weka, kamata. Cha. Yaani.
Baba umesema wivu naweka kando, kama ni mke tutapiga tu wote, sio? Haleluya.
Anapokea kiatu hiki sasa aanze kuvaa, kwa sababu mimi ni mwalimu, sitaki uchafu.
Wacha makofi na vigelegele tafadhali.
Ngoja nikupe kama mkono kwanza kidogo.
Asante.
Lakini kama sijamaliza na dada zake nao niwapongeze, kwa sababu wasingetoka wao asingetoka huyu.
Ndio.
Mungu alikuwa amependa. Kwa sababu nao niwapongeze kidogo kwa
Lazima uende na kwa wake zako yani. Tena. Asante.
Mungu wangu kwa wema wako hapa nilipofika, acha niseme wema wako maisha Ebeneza.
Wewe. Ni wema wa Mungu na wake zake.
Hapa nilipofika, acha niseme
Koti la babu alikosi vitu,
ukuu wako
Sasa ndio mmekuja wote sasa.
wema wako umenizunguka Baba, acha mimi nikusifu, acha nikutukuze, acha mimi
Alisema ameshaacha viwanja Butundwe.
kwa sababu aliyezaliwa ni mtoto wa kiume.
Chinja weka.
Sasa cha ajabu, ngoja niwaambie, kumbe huyu binti yangu alichagua, maana katoto kalikozaliwa hakana makengeza. Kumbe alichagua mbegu nzuri sana. Naweza kumpongeza Mwenyezi Mungu, asante sana.
Makofi kwa shemeji yetu wewe. Panda panda panda. Mama neno la kusema. Asante.
Lakini hata na mimi nilijitahidi sana, nilitafuta mno. Butundwe niliposa nyumba tatu, lakini zikashindikana.
Ukapata?
Nikaja nikapata Ukerewe hapa.
Piga makofi kwa Ukerewe wewe.
Anapendeza.
Asante.
Mungu wangu nakushukuru kwa wema wako.
Chi chi weka cha. Mama, kwa sifa hizo nadhani ungeenda kabisa ukampiga na kisi mkaondoka na kuondoka. Hauna la kusema mama? Mama anasema ana la kusema, karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naona mwenzangu amenipiga kete, ana wanawake lakini mimi namzidi kwa sababu sasa hivi na wanaume 6, yeye ana ana 6 na yeye.
Kwa wale wa Butundwe na yeye wa kwake.
Kwa hiyo mimi nimefurahi kwa sababu nimeolewa. Alafu mlishaona kitendawili? Kitendawili. Tega nikutegue. Mimi kitendawili changu kwamba Mungu aliandika kwamba huyu mme wako utamzalisha wewe mwenyewe na nyumbani kwako pale kwa mzee Sabuni.
Mama anasema wacha nionyeshe na upendo wa pesa. Dada zimejiandaa, dada zimejiandaa. Asante sana mama.
Mungu wangu nakushukuru
Asante sana. Kamata cha.
Sasa ninaona nimpe mkwelima ya vocha.
Mkulima ya vocha.
Hii ni ya vocha, si ya hii ya vocha kusudi uwapigie rafiki zako walioko Dar es Salaam pamoja na Zanzibar. Hiyo ni hiyo kwa ajili ya vocha. Kesho atapiga, jamani nilifanya hivi, nilifanya hivi, nilifanya hivi.
Asante. Baba una moyo, mke umempa mpaka na vocha unampa. Asante. Studio twende. Mpaka chini twende. Haya twende mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini.
Maneno maneno tumeyazoea,
Sogea huku, sogea huku, sogea huku, sogea huku. Sijaona, sijaona, sijaona.
Inawahusu nini? Wamegusa pabaya na makavu, lazima wachuchume.
Haya mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini. Sherehe safi. Sherehe safi. Makofi matatu kwa dada zi. Hey, hey, hey.
Mama Dangote ndo nifungu.
Sijasikia. Sijasikia. Chini, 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 chini. Mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini, mpaka.
Nikiwa ndani ya ukumbi nikakutana na mwakilishi wa madadazi, ninaripoti kutoka Tambukareli, na alikuwa na haya ya kusema.
Asante. Habari za jioni wakina mama wakubwa, shikamoni. Sasa tunaitikia. Sisi mnatuona hapa ni mama zake wakubwa na Prince, na wa mama zake wadogo wapo. Sisi tunampenda kijana wetu, tunampenda sana. Kaja na baraka zake. Yaani ndoa inafunga ikajibu. Ikaja na mtoto wa kiume. Vigelegele.
Twende kwenye zawadi alafu burudani inafuata. Twende kwenye zawadi.
Tunamtu Mama Esther, tunakupa sabuni ya kufulia tusije tukakuta madasu yamekakamaa hapa nje. Aibu. Tunakupa sabuni ya Krisoft mfuko. Kuna pampasi ziko hapo, pampasi. Tuna sabuni za kufulia. Naomba tukawakilisha hapo.
Wezungusha sasa, wanjara zungusha, wezungusha hadi Jacobo zungusha.
Haya, zungusha mpaka chini, zungusha, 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 zungusha.
Weka mzuka umepanda twende mpaka chini.
Twende.
Eti na mimi
Twende.
Na kama mzuka umepanda twende mpaka chini.
Mpaka chini.
Eti na mimi
Twende mpaka chini, twende, twende. Twende, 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 chini, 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 chini. Ha.
Tunachangamka kweli kweli. Hatujaishia hapo. Mama zake wakubwa tunawazawadia. Sasa hii inaenda kwa wote. Tunampa hongera baba, tunampa hongera mama. Tunampa keshi shilingi 200,000.
Piga makofi tafadhali. Haya, twende bwana. Piga, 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 piga. Studio, peleke, peleke, peleke. Kamata. Asante studio. Sha.
Shemeji yetu,
Naona nitawapa nyingine.
hii pesa tuliyotoa hapa naomba ikaingie kwenye ile akaunti ya nini? Fixed. Hatujasema baba, lakini tunajua kuzitafuta.
Weka nukta hapo ulipoishia.
Tumempa hii, naomba ikaanze kuingia kule. Anapokuja kuanza shule asihangaike mtoto wetu. Asante MC.
Asante kwa sababu mmefanya kitu kizuri. Kwa sababu mmefanya kitu kizuri, naomba niwape zawadi. Niseme nisiseme? Studio wapeleke vizuri kwa zawadi yao nzuri uliyoiandaa. Tende kazi studio.
Alright,
Mama, mnapiga noti sasa mliobaki, mnapiga noti mliobaki.
Acheni tu nile, acheni tu mimi huko zamani shaumizwa.
Wewe.
Acheni tu nilibata zama za kale nshainika. Acheni tu mimi huko zamani shaumizwa. Maisha mafupi pipi, ukikunja kunja sura utazeeka. Usikunje kunje sura utazeeka. Usibane bane sana utazikwa nalo.
Marafiki wote, majirani, ndugu jamaa na marafiki mliokuwa mmebaki, tafadhali uwanja ni wa kwenu, wakiwemo na mashoga, mashoga hey. Asante. Karibu studio, walete
Ni Mungu, ni Mungu, ni Baba, mimi nina Mungu, tenda mema kwangu.
majirani. Asante.
Ni Mungu, ni Baba huyo.
Wewe. Alafu ni si mtoto wa familia hii. Ongeza na nyingine. Na nyingine.
Asante,
Chi chi.
asante,
Usimjaribu mwana wa Adamu tafadhali. Mmeniheshimisha, naomba nirudishe nafasi hii tukufu kwa ajili yako mama.
Nimefurahi, nashukuru sana, endeleeni na moyo huo huo, na kwa wengine tuwe tunafanya hivyo hivyo. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tufumbe macho tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mwenyezi Mungu bariki chakula kilichoandaliwa kikafanyike baraka ndani ya matunda ya matumbo yetu kupitia jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Karibuni chakula.
Basi kwa
Kuna majibu nasubiria,
msimame tafadhali. Hivi vitu vyote tafadhali kamchukue mama.
Nilipokuwa nipo chini mavumbini, nilipokuwa nipo chini mavumbini, walinikataa, waliniona ni mavumbi tu, walinikataa, nilikuwa sina thamani kwao, walijua jana yangu, hawakujua leo yangu, waliniona ni masikini, waliniona sina thamani kwao. Mimi ni dhahabu, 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 mimi ni dhahabu.
Ninaomba kukomea hapa tafadhali, kuja huku naomba msimame mpate chakula.
Yes. Usidharau leo ya mtu. Nilipokuwa nipo chini mavumbini, nilipokuwa nipo chini.
Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu, lakini kwa neno lako nashusha nyavu. Nashusha nyavu. Nashusha nyavu. Nashusha nyavu. Kwa neno lako nashusha nyavu. Neno lako nashusha nyavu. Kwa neno lako nashusha nyavu.
Working in this place, I worship you. I worship you. You are here.